Miongoni mwa stori ya kusikitisha kwenye kiwanda cha mziki wa Afrobeat kutokea pale Nigeria kwa Wapopo ni kuhusiana na kifo cha hayati ama marehemu Mohbad ambaye alikuwa ni msanii kutokea pale nchini Nigeria. Mohbad alifariki tarehe 12 Septemba mwaka 2023. Kwenye maisha ya Mohbad alikuwa akiishi na familia yake pamoja na mpenzi wake ambaye alibahatika kuzaa naye mtoto wa kiume. Sasa kumekuwa na kutupiana maneno kati ya aliyekuwa mpenzi wake na Mohbad pamoja na aliyekuwa rafiki yake Mohbad ambaye anafahamika kwa jina la Prime Boy. Ni watu ambao wiki hii hapa wameingia kwenye headline baada ya kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Hadi imefikia hatua Prime Boy amemtamkia maneno mpenzi wake na Mohbad kwamba sasa imefika time ya kuiambia dunia sababu ambayo ilipelekea kifo cha mume wako Mohbad. Unaona bana, kama unakumbuka baada ya Mohbad kufariki kulikuwa na watu wengi sana ambao walihusishwa na mauaji ya Mohbad. Ingawa Mohbad ilisemekana taarifa za kifo chake kilisababishwa na matatizo ya sikio, jamaa alikuwa anaumwa sikio ndo lilimpelekea kupoteza uhai wake, lakini baada ya hapo ilionekana kama kifo hicho kilisababishwa na mtu, na ikafika kipindi kuna watu walihisiwa kama vile Naira Marley ambaye alikuwa ni mmiliki wa record label yake, na ilipelekea mpaka kufukua maiti ya Mohbad kwa ajili ya kuifanyia uchunguzi, na mwisho wa siku waligundua kuna damu mbichi ambayo ilipatikana kwenye mwili huo wa Mohbad, kitu ambacho kilipelekea kuthibitisha ama watu kuanza kuhisi kuna ukweli juu ya kifo hicho, kuna mtu labda pengine alisababisha kifo cha Mohbad. Sasa maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya mpenzi wake Mohbad na aliyekuwa rafiki yake Prime Boy yamezua mijadala mikubwa sana, kwa sababu inaonekana wawili hao labda pengine wanafahamu muhusika wa kifo cha Mohbad ama wanafahamu ukweli uliosababisha kifo cha Mohbad, ushanielewa? Na imefika kipindi mpaka aliyekuwa shemeji yake na Mohbad ambaye ni dada yake na mpenzi wake Mohbad, leo kupitia peji yake ya Instagram amelia sana na kuwaombea mabaya watu wote ambao wanaongelea vibaya mahusiano hayo ya Mohbad na mpenzi wake, lakini pia amemwombea pia Prime Boy kwa jinsi ambavyo anaendelea kutengeneza uchungu kwenye familia ya Mohbad na watu wote ambao walikuwa wakimzunguka Mohbad kupitia kauli hizo ambazo wanatupiana kwenye mitandao yao ya kijamii, ushanielewa? Sasa hii hapa ni sad story ambayo imetokea pale kipande cha Nigeria. Wewe unaweza ukadrop a comment pia ukatuambia mtazamo wako kwa jinsi gani umepokea hizi taarifa za Prime Boy kumtupia maneno mpenzi wake Mohbad au vipi? Mimi naitwa Lili Mpana, Lili Wide Again, LILYWIDE.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.